Nzuri sana kwa uongozi kuhusu mapokezi mazuri ambayo kwamba yanapatikana. Hii dalili ya imani, kama alivyosema Mtume sallam, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khaira wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na aseme maneno mazuri. Kwa hiyo mtu ana tabia maneno machafu, na kwamba tayari imani katika moyo wake haimo, au itakuwa na udhaifu mkubwa. Na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu jirani yake, kwamba mtu mwenye kumdharau jirani, kutompa heshima yake, vile vile ni kwamba hana imani au ni dhaifu wa imani. Na vile mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake, kwa hivyo ni dalili ya imani kubwa. Kisha lengo la kuja hasa hapa, bila shaka kuna wanavyuoni wakubwa, lakini kutekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ya Muhammad, hakika ukumbusho unafaa waumini. Bila shaka hata kama mtu ni alim, lakini anaweza moyo wake ukasita ikiwa hakumbushwi, lakini akipata wenziwe wakimkumbusha japo japo analijua, basi imani huzidi, na hivyo ndio lengo letu. Kwa hivyo amri ya kuamrisha mema hii ni dalili ya ubora wa umma huu. Bila ya kutekeleza amri hiyo ni dalili kwamba ule ubora wetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba haupo. Bila shaka kila mmoja kati yetu anapenda sana utukufu, anapenda aheshimike. Hata ukimwona mtu anajidhalilisha huwa anatafuta izza, anatafuta utukufu. Kwa hivyo hapa amri ya Mwenyezi Mungu aliyosema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Itoke kundi kati yenu kazi yake kuamrisha mema na kukataza maovu, na hao ndio waliofaulu. Kila mmoja anapenda kufuzu, yuko katika mtihani yake, katika kazi zake apate jina zuri. Sasa kufaulu katika kuamrisha mema na kukataza maovu, huko ndio kufaulu kukubwa zaidi, kufaulu kwa akhira, ambayo kwamba ndiyo maisha hasa ambayo kwamba yenye lengo na kukusudiwa. Dunia kama alivyosema Sheikh hapa ni pahali pa tabu, mashaka. Mtu anakusudia kufanya jambo la kheri, anakuja mtu anakupinga, anakupiga vita. Lakini akhira ndio pahali pa maisha, kwa sababu ndio malipo ya misukosuko ambayo kwamba tunayapata katika dunia. Kwa hivyo katika kuamrisha mema, kukataza maovu, jambo la kwanza ni ilmu. Tujitahidi sana tuisome dini yetu. Na wengi hufikiria kuamrisha mema, kukataza maovu labda ni lazima awe mtu mwanachuoni mkubwa, lakini mtu yeyote ambaye kwamba kile unachokijua ukamwona mwenzio kapotea, hashughuliki na sala, anashughulika na uovu, ukamwambia tu kwa lugha ile anayojua, usifanye hivi vibaya, fanya hivi vizuri, tayari ushamrisha mema, ushakataza maovu. Na kama hukumwambia, ikiwa mwanao, ikiwa jirani yako, basi tayari una jukumu kwamba hukutekeleza ile amri ya fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hapo mtu anaonyesha ubakhili. Kwa hivyo sio kwamba sisi tunakuja msikitini tunafanya ibada tunajisifu tu, lakini wenzetu wanapotea hatuambii chochote. Sasa hiyo ndio ni jukumu kwetu. Kwa hivyo sasa vile vile katika kuamrisha mema kukataza maovu, baada ya kwamba nasema kwamba ni ilmu. Mtu ikiwa daktari hawezi kutibu bila ilmu, ikiwa ni muhasibu hawezi kufanya kazi zake za uhasibu bila ilmu. Na ilmu ya dini vile vile ndio ambayo kwamba itakufanya wewe uweze kulingania na hata shughuli zako zozote utakazozifanya, ikiwa zika sayansi, ikiwa aina yote, ikiwa ni mtu wa dini utaheshimika na kazi yako itakuwa na baraka. Sasa vile vile katika kuamrisha mema kukataza maovu ni hikma. Sawa, yani udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, lingania katika dini ya Mola wako kwa hekima na mawaidha yaliyo mazuri. Na mfano mkubwa wa Bedui ambaye kwamba alikojoa msikitini, masahaba wataka kumpiga na kumvamia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ndio aliumia zaidi, lakini ile hikma yake akawazuia, kisha akawaambia safisheni mkojo ule. Kisha akamwita akamwambia, hapa pahali pa ibada, hapa stahiki kufanywa hivi, na likitokezea jambo hili nenda sehemu zinazohusika. Siku hizo ilikuwa ni mwitu tu. Sasa yule bedui maskini alikuwa jahili, mjinga, hajui chochote. Sasa pale bedui alilinganisha ule upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile na makemeo ya wale ambao wanataka kumkemea.
Basi aliinua mikono juu akasema, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan, ewe Mola rehemu mimi na umrehemu Muhammad, wala usimrehemu yote pamoja na sisi. Sasa pale imeonyesha nini? Upole wa Mtume sallam imfanya yule mtu kwanza ajue nini ibada, kwamba mkojo ni najisi, na pengine pale angewachiwa akamfukuza yule mkojo ungeenea msikiti mzima, lakini umekuwa pale tu, na akajua nini wajibu wake na nini maovu nini. Lakini yule Mtume sallam ni kwamba wakati mwingine atakuwa ni mkali vile vile. Unajua kwamba alipoiba Fatimatul Makhzumia, kwamba alikuwa ni kijana wa kike alikuwa maarufu mwenye heshima kubwa ukoo wake, watu waliona ni aibu kwa mwanamke kama yule kukatwa mkono, wa kwenda kwa Usama bin Zaid ili amuombee kwa sababu ni kipenzi cha Mtume sallam. Usama alipokuja kwa Mtume sallam, Mtume sallam akawa mkali, akaghadhibika kuliko anaghadhibika, akamwambia ya Usama, atashfau hadda min hududillah, law Fatima binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Ewe Usama, unaombea adabu katika adabu ya Mwenyezi Mungu, Fatima binti Muhammad akiwa nitamkata mkono. Kwa hivyo Mtume baadhi ya wakati alikuwa ni mkali vile, sio kwamba alikuwa ni mpole tu. Kwa yeye mwenyewe unapomkera alikuwa ni mpole, lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu hana upole katika sheria. Katika alipoulizwa Bibi Aisha radhiallahu anha khuluq Rasul sallam, akasema khuluqul Quran, kwa ilikuwa katika tabia zake, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum jahiluna qalu salama. Ni katika wale ambao kwamba waja wa Mwenyezi Mungu anawapenda, ambao kwamba hutembea katika ardhi kwa upole, lakini wakizungumza na wajinga hufanya husema nao kwa maneno mazuri. Lakini pia katika hikma ni kwamba mtu anapolingania kwanza aanze mwenyewe. Huwezi kumwambia mtu usiibe wakati wewe unafanya hivyo hivyo, unafanya maovu unamkataza, hii haiwi. Akasema Allah subhanahu, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba fala taqilun, mnaamrisha watu kufanya mema na mkasahau nafsi zenu na mnasoma kitabu, je, hamna akili? Kwamba mtu anaamrisha kisha yeye mwenyewe hafanyi au anakataza maovu anafanya, anaitwa ni mwendawazimu. Kwa hivyo lazima uwe katika wewe mwenyewe mtu wa kwanza, na vile vile ni kwamba mtu kwanza ajitahidi kuangalia watu wake wa karibu. Waandhir ashiratakal aqrabin, lingania watu wako wa karibu. Utakuja kuulizwa, tuambia sisi hatuswali, sisi tunafanya maovu, watoto wako wenyewe ni hali hii. Kwa hivyo hapo ni kwamba, lakini sasa utafanya bidii mwenyewe, utakuwa na hoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha kina Ali, kina Abasi na Fatima wakamwamini, lakini kina Abi Jahil ni watu wake mwenyewe, na Abi Lahab hawakuamini, lakini kawaambia. Kwa hivyo ni wajibu kwa kwetu sisi sote kuwa yani kuamrisha mema, kukataza maovu, na zaidi ni kitu kama leo ndugu Waislamu, kuwa na mshikamano, tuwe na mapenzi, tuache fitna hizi za ubaguzi wa madhehebu. Hawa kila unamuona yuko khilafu vile vile mwite, umfanyie, useme naye kwa vizuri, umvute kwa njia nzuri, kwa sababu ikiwa tutakhtalifiana ndio makafiri wanafurahi, wanapata fursa, wanafurahi sana kwa tunagombana. Kwa hivyo tuache hizi khilafu zetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza njia iliyonyooka na atatuepusha kutokana na kila shari, atujalie tukutane tena inshallah na atutie katika janna yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.